Mimi ni kuhani wa Kristo Alfred Mng'anya kutoka kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship, kanisa ambalo liko pale Boko Magengeni, nyuma ya kituo cha Sheli ya mafuta Oilcom, ndipo tunapopatikana kila Jumatano kuanzia saa 10 jioni, Ijumaa saa 10 jioni, lakini pia siku za Jumapili, kila Jumapili kuanzia saa 1 asubuhi. Lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa atajitambulisha. Karibu kuhani wa Kristo, msikilizaji aweze kukufahamu.
Amina. Mimi majina Christopher Joakim, kuhani wa Kristo kutoka kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship pale Boko Magengeni. Amina.
Basi mpendo wangu, napenda ushare nami ujumbe huu wa leo ambao Mungu amenibebesha kwa ajili ya kwako wewe unayenisikiliza. Ujumbe huu ni kwa ajili yako, na leo niko na ujumbe unaosema kitanda chako ni madhabahu ya shetani.
Amina.
Kitanda chako ni madhabahu ya shetani.
Ndiyo.
Wewe unayenisikiliza wakati huu unaweza ukajiuliza, inakuwaje huyu mtumishi wa Mungu labda amechanganyikiwa ama ni namna gani?
Amina.
Inakuwaje mahali pa kupumzika anapaita madhabahu ya shetani?
Ndiyo.
Lazima uweze kuelewa na kutambua ya kwamba matendo mengi mafu, matendo mengi maovu huwa yanatendeka nyakati za usiku wakati umelala.
Amina. Ndiyo. Amina.
Ni kweli kwamba hata Mungu anasema na mwanadamu kwa njia ya ndoto akiwa amelala, lakini wakati huo huo pia shetani anatumia mwanya huo kuweza kukuharibia hatima ya maisha yako.
Amina. Amina.
Ndio maana ninakwambia kitanda chako ni madhabahu ya shetani. Ni kwa nini inakuwa madhabahu ya shetani? Ibada za kipepo au ibada za sanamu. Wanadamu tunatakiwa tujiulize sana, kwa nini hatufanikiwi, hatukui kiroho, hatusongi mbele kimaisha? Ibilisi amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kufanya watu wengi kwenye ikulu, kufunga watu wengi kwenye ikulu yake kwa kupitia ibada zake za kipepo. Ibada hizi ni kupitia vitanda wanamolala. Kitabu cha Zaburi kinaeleza hivi, Zaburi 139 ule mstari wa 8 asema, kama ningepanda mbinguni, wewe upo; ningefanya kuzimu kitanda changu, lakini wewe upo. Watu wanashiriki mambo ya kishetani, kuabudu sanamu wakiwa ndotoni kwenye vitanda vyao. Kitabu cha Isaya 57 na ule mstari wa 7 anasema hivi, umeweka kitanda chako juu ya mlima mrefu ulioinuka sana, ukaenda huko ili kutoa dhabihu. Nataka ufahamu jambo hili wewe mtu wa Mungu, wewe unanisikiliza wakati huu.
Amina. Ndiyo.
Kwa nini tunakuambia kitanda chako ni madhabahu ya shetani?
Ndiyo.
Watu wengi hatima za maisha yao zimeharibikia kwenye usingizi wao wakiwa vitandani.
Amina. Ni kweli.
Leo ninapozungumza hapa, hata mtumishi wa Mungu yeyote ambaye ananisikiliza, wakati mwingine unapokuwa umelala, kama ni mtumishi na unatumia muda mwingi kulala kitandani, hakika lazima utambue ya kwamba shetani lazima adili na maisha yako, na hautakuwa na nguvu za kumshinda shetani kama utakuwa unatumia muda mwingi kulala kitandani mwako.
Amina. Amina. Amina.
Vivyo hivyo maisha ya mtu wa kawaida, muumini wa kawaida ama mwanadamu wa kawaida, maisha yake mengi yanaharibikia kwenye usingizi wake.
Amina.
Shetani ndipo anapoanza kuharibu maisha ya mtu huyu.
Ndiyo.
Kitanda hiki kwa nini tunaita ni madhabahu ya shetani? Ile ni madhabahu kamili ambayo shetani anaitumia kuhakikisha anafanikisha jambo lake analoazimia.
Amina.
Mara nyingi watu wanapata mandoto ya ajabu wakiwa wamelala kwenye vitanda vyao.
Amina.
Na kumbuka, jambo lolote linaanza kwanza rohoni, linaanza ndotoni, Jambo lolote linaanza kama ndoto, ndipo linadhihirika katika ulimwengu wa kawaida wa kimwili unaoonekana. Leo ninapozungumza hapa, wengi wanafanya ibada hizi za sanamu katika ndoto zao, wengi wanafanya ibada hizi za kipepo katika ndoto zao.
Amina.
Leo Bwana Yesu amenituma katika mazingira haya ili kukusaidia, kukukumbusha ya kwamba wakati mwingine kitanda chako kinaweza kikageuka kuwa ni madhabahu ya shetani, kikageuka kuwa ni teso lako, kikageuka kuwa ni mwiba wako, kikageuka kuharibu hatima ya maisha yao.
Ndiyo. Amina. Ni kweli. Amina.
Lazima ujue na kutambua ya kwamba Mungu hajamuumba mwanadamu yeyote ili kuteseka, bali shetani amemmendea mtu wa Mungu ili kuharibu hatima yake.
Amina.
Na leo Yesu ataenda kukutoa kwenye hizo hatima mbaya ambazo maadui zako wamekuweka.
Amina. Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amina.
Wakati mwingine unashangaa ndoto unazoota zinakuelekeza juu ya kitanda chako. Unalishwa vyakula na vinywaji vya maagano na matambiko, kafara na sherehe za kimila. Unachotakiwa kutambua ni kwamba adui ni adui tu katika maisha yako, na mara nyingi adui anaweza akakuletea hata misiba, akakuletea mambo mbalimbali.
Amina. Amina.
Wao katika kuzimu, watendaji wa kazi kuzimu, maandiko yanatueleza wazi kabisa ya kwamba wao hawawezi kulala. Mpendwa msikilizaji, nataka msomaji wangu atanisomea kitabu cha Mithali ile sura ya 4 na mstari ule wa 16 na wa 17, uweze kuelewa hapa ni kwa namna gani adui anavyoweza kujipambanua kuhakikisha anaharibu hatima yako, kuhakikisha anaharibu maisha yako.
Amina.
Tusome tuweze kuelewa.
Kitabu cha Mithali sura yake ya 4 mstari wa 16 na wa 17. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu.
Ndio.
17.
Ndio.
Maana wao hula mkate wa uovu na hunywa divai ya jeuri.
Sasa unaweza ukaelewa jambo la ajabu sana ambalo wanafanya watesi na maadui zetu wakati umelala.
Amina.
Maandiko yanakuambia wao katika ulimwengu wao, wao katika utendaji wao wa kazi, anakuambia wao hawalali, wanaondolewa usingizi isipokuwa wametenda madhara. Yaani wao wanakesha kwa ajili ya kuhakikisha maisha yako yanaharibika.
Amina.
Wao wanakesha kwa ajili ya kuhakikisha hautafikia kwenye destiny yako iliyo njema.
Amina.
Mpendwa mtu wa Mungu, kama huyu tunamzungumzia adui anaiba hatima za watu kwenye ulimwengu wao, wananyimwa usingizi, wanaondolewa usingizi.
Ndiyo.
Anakuambia ni lazima utende madhara, lazima umwangushe mtu, alafu ndipo aweze tena kupata nafasi ya kupumzika.
Amina. Amina.
Sasa nikuulize wewe ambaye kila wakati ni mtu wa kulalamika, unasema unaona Mungu amekuacha, unasema unaona hauna sababu ya kuendelea kuomba, hauna sababu ya kuendelea kuwepo duniani. Kwa nini usijiulize ni kwa nini unakuwa ni mtu wa kukoroma kila wakati kwenye kitanda chako? Lakini hao wenzetu wao wanaondolewa usingizi, wenzetu wanaondolewa usingizi watende madhara, wanaondolewa usingizi wahakikishe wamemwangusha mtu.
Amina. Usingizi. Amina. Ndiyo.
Ina maana wewe unapolala, wewe unapofanya mambo yako, unapofikiria kufanya mambo yako ya msingi, kuna mtu amesimama mahususi kabisa kuhakikisha anaondoa ile hatima ya maisha yako.
Amina.
Anaenda kuondolewa usingizi, anaenda kuondolewa ile nguvu yake ya kustarehe ama kufanya jambo lolote kwake, ili hakikisha amemwangusha wewe mtu wa Mungu. Tukiachilia mbali kabisa nje ya mwanadamu wa kawaida ambaye hana huduma, mtumishi wa Mungu ili aweze kushindana na madhabahu za kipepo, ili aweze kushindana na madhabahu za kishetani, madhabahu za kimila, hawezi akalala kitandani tarehe 1 mpaka tarehe 30.
Ni jambo ambalo haliwezekani.
Amina. Ni kweli.
Wakati mwingine lazima ujitese uweze kulala kwenye mkeka ili udili na maadui zako.
Amina.
Kitandani lazima wakujie, na ndipo kunapokuja ndoto za ajabu, ndoto za kujamiana, ndoto za kulishwa vyakula vya maagano.
Amina. Ndiyo. Amina.
Na utambue ya kwamba, uwe na uhakika ya kwamba unapolishwa mavyakula haya, ipo hatima inayoharibika kwenye maisha yako.
Amina.
Unapofanya ngono katika usingizi wako, ipo nguvu inaondolewa kwako, ipo nguvu ya kutumika inayoondolewa kwenye maisha yako.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amina.
Wakati naendelea, nataka nikukumbushe tu ya kwamba kanisa letu liko pale Boko Magengeni, pale nyuma ya kituo cha mafuta cha Oilcom ndipo tunapopatikana, na ibada zetu zipo siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili.
Ndiyo. Amina. Amina. Ndiyo. Ndiyo. Muda.
Nataka nikukumbushe ya kwamba Jumatano na Ijumaa ni kuanzia saa 10 jioni, lakini siku ya Jumapili ni kuanzia saa 1 asubuhi.
Amina. Ndiyo.
Tunaanza na maombi ya moto kabisa pale ambayo yatakufanya ufunguliwe.
Amina.
Wakati naendelea, nitakumbusha pia namba zangu za simu ambazo unaweza ukanipigia hapa hapa studio, na hata baada ya kutoka studio utanipa jambo lako.
Ndiyo. Amina.
Na wale ambao hawawezi kueleza mambo yao kwenye hadhara hii, lakini utanipa mambo yako uweze kusaidiwa kwa ukaribu zaidi.
Amina. Amina.
Wakati nitakaporuhusu kuitumia namba hii, ndipo utakapoitumia kupiga moja kwa moja ama kutuma message. Namba ya simu ni 0715
0715 82 77
82 77 82.
82.
Namba hizi utapiga pale nitakapokuruhusu, utaipiga moja kwa moja na utaongea na mimi moja kwa moja, kuhani wa Kristo hapa studio. Lakini hata baada ya studio unaweza pia ukanipata ama kutuma ujumbe mfupi wa message juu ya shida na taabu yako, na Yesu akutane na shida yako.
Amina.
Somo hili linakueleza mambo makubwa sana hapa ambayo yanaweza kukusaidia kufunguka.
Ndiyo. Amina.
Kitabu cha Thesalonike wa kwanza ile sura ya 5 na ule mstari wa 7 anaeleza mambo ya ajabu. Maana walalao hulala usiku, pia na wale wao hulewa usiku.
Amina.
Unaweza ukaona kwamba mambo mengi maovu, mambo mengi mafu yanatendeka nyakati za usiku.
Ni kweli.
Ndio maana unashangaa, unatamani kuomba mchana, unasema leo usiku nitainuka, nitaomba sana, nitapambana na watesi wangu. Adui anatambua ya kwamba nyakati za usiku ndipo nguvu za Mungu zinapopatikana, na yeye anapambana kuhakikisha ya kwamba hautapata nafasi ya moja kwa moja kusemezana na Mungu wako.
Amina.
Ndio maana anapambana nyakati za usiku vilivyo. Unapolala katika kitanda chako, unapojaribu kutaka kuamka ili uweze kuzungumza na Mungu, hauwezi kuzungumza.
Ndiyo. Amina.
Unajikuta ni mtu wa kupiga tu miayo.
Ndiyo.
Unashangaa, unalala au unaanza kuomba, unatamka maneno mawili matatu, unasinzia hapo hapo ulipo. Baadaye unashtuka, nilikuwa natakiwa niombe muda fulani, hauwezi kuomba.
Amina.
Wapendwa, maombi ya nyakati ya usiku yana nguvu kupita kawaida.
Ni kweli.
Maombi ya nyakati za usiku yana majibu kupita kawaida.
Amina.
Maombi ya nyakati za usiku ni maombi ya kupigana na mtesi wako ana kwa ana. Ni maombi ya kupigana na mtesi wako live. Na unapofanikiwa kwenye eneo hili, ndipo mahali ambapo utamuona Mungu akitenda mambo ya ajabu kabisa katika maisha yako.
Amen. Ndiyo. Amina. Amina.
Watu wengi hawajaharibikiwa nyakati za mchana.
Ndiyo.
Watu wengi wameharibikiwa nyakati za usiku. Na nataka nikwambie, ndoto zako zinakuelekeza vizuri kabisa namna ambavyo unaharibikiwa.
Usiku.
Unajikuta unashiriki hata ngono na viumbe wa ajabu kabisa, au hata watu waliokufa.
Amina.
Unapelekwa makaburini kwenye ibada za kichawi na kushiriki ngoma na vikao vyao.
Amen.
Natambua hata ninaposema hapa leo, kuna watu ambao wanaona wapo kwenye sherehe, kwenye ngoma, wanazungukwa na watu wanagongea ngoma, Jua ya kwamba unaingizwa kwenye maagano kamili ya kipepo.
Ndiyo. Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Unaota misiba mfululizo.
Ndiyo.
Mpendwa, utanisomea kitabu cha Zaburi ile mstari sura ya 6 na mstari wake wa 6.
Amina.
Unaota unazikwa au unafukua makaburi, yaani kuabudu wafu. Soma pale.
Kitabu cha Zaburi sura yake ya 6 mstari wake wa 6.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu.
Ndio. Ndio.
Nukta. Amen.
Amina. Unaona Daudi anajaribu kulalamika mbele za Bwana kwa sababu anaona kuna msiba mbele yake. Analalamika kwa sababu ni wakati, kwa sababu anakuambia hapa nimechoka, nimechoka. Rudi tena pale.
Kitabu cha Zaburi sura ya 6 mstari wa 6. Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko.
Amina.
Nimechoka kwa kuugua kwangu.
Sikiliza, amechoka kwa kuugua kwake, amechoka. Daudi kitendo cha kusema nimechoka, ina maana ni jambo linalotokea mfululizo, ni jambo lenye mwendelezo, ni jambo ambalo halikomi.
Amina. Amina. Amina.
Ndio maana analia maombi ya uchungu, anasema nimechoka, nimechoka.
Amina. Amen.
Analoesha godoro lake kwa machozi kwa ajili ya kulia. Naona misiba, anaona taabu mbele yake, anaona shida mbele yake.
Amina.
Ndio maana analia mbele za Bwana ili aweze kupata msaada.
Ndiyo. Amen.
Leo Bwana Yesu amenituma katika mawimbi haya niweze kukusaidia wewe unayeteseka kwa muda mrefu, niweze kukusaidia wewe unayeishi kwenye maagano ya mauti, niweze kukusaidia wewe unayedumu katika mateso makali ambayo hayana namna ya kusaidika.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Maagano. Ndiyo. Amina.
Leo nimekuletea nguvu za Mungu zinazoweza kukutoa katika mateso, zinazoweza kukutoa katika taabu, zinazoweza kukutoa katika shida.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Sijakwambia usilale katika kitanda chako, lakini tambua kitandani unapolala usingizi, adui naye anakuja anawekeza nguvu yake.
Ndiyo. Ni kweli.
Adui anakuja anahamisha ufahamu wako.
Ni kweli.
Adui anakuja anahamisha nyota yako.
Ndiyo.
Adui anakuja anahamisha hatima yako.
Amina.
Unachotakiwa kufanya ni wewe kulia katika kuomba.
Ndiyo.
Wakati mwingine, kwa nini ulale kwa muda mrefu katika kitanda chako? Mtumishi wa Mungu, utaingiaje kitandani saa 2 ya usiku unalala mpaka asubuhi saa 12?
Amina. Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Wakati mwingine lazima uinuke ushindane nao.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kitabu cha Maombolezo anakuambia inuka upambane, inuka usiku wa makesha yako.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maombolezo ile sura ya 2 na mstari ule wa 19. Mtumishi wa Mungu, kama utaipata unaweza ukasoma pale kabla ya kuendelea zaidi, tuone namna ambavyo hata watu wengine wanalazimishwa kuinuka ili waweze kupambana.
Amina. Amina.
Amina.
Kitabu cha Maombolezo sura yake ya 2 mstari wa 19.
Ndio.
Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko.
Amina.
Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, uminulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga waazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Nukta. Amen.
Amen, amen.
Amina.
Unaweza ukaona ujumbe huu wewe mpendwa msikilizaji unanisikiliza saa hii. Anakuambia inuka ulalamike usiku.
Usiku. Amina.
Haleluya.
Amina.
Inuka ulalamike usiku, hajakwambia inuka ulalamike mchana.
Amina.
Anakuambia inuka ulalamike Usiku. Ni kwa nini?
Ndiyo.
Kuna siri katika maombi ya usiku.
Ni kweli.
Kuna siri katika maombi ya usiku.
Amina.
Anakuambia unapolalamika, lalamika hata juu ya watoto wako, lalamika juu ya shida na taabu zako, ndipo Bwana anapokusikia.
Amina. Ndiyo.
Na nataka nikwambie, ufalme wa giza unajua kilichopo katika giza, kilichopo nyakati za usiku.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Ndio maana hawezi akaruhusu watu wengi kuweza kuomba nyakati za usiku.
Amina.
Leo nikiuliza ni nani anaweza kuamka usiku saa 8, saa 7, saa 9 kuweza kuomba, ni watu wachache sana ambao wanaweza kuinuka na kuomba.
Ndiyo. Amina. Amina.
Mtu anakuwa na nia, anaweza akaweka alamu yake iweze kumwamsha, anasema leo nitapambana na maadui zangu, lakini hawezi kupambana na maadui zake, hawezi kushindana nao.
Amina. Amina.
Anajikuta ni mtu wa miayo tu anapoinuka, anajikuta ni mtu ambaye macho yake anasinzia.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wachawi hao wanaondolewa usingizi, wahakikisha wamemwangusha mtu.
Ndiyo. Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, tutaendelea na somo hili muda mwingine kama huu siku ya Alhamis.
Ndiyo.
Leo nataka nikukumbushe ya kwamba ninaruhusu sasa namba za simu ziweze kutumika. Namba yetu ya simu ni 0715
0715 82 77 82.
82 77 82. Namba hizi ukizipiga hapa studio moja kwa moja utanipata mimi kuhani wa Kristo, na nitaweza kusemezana na wewe moja kwa moja, na tunaweza kusaidiana pale mahali ambapo umepata shida.
Amina. Amina.
Na nikukumbushe zaidi, kanisa letu linapatikana pale Boko Magengeni, nyuma ya kituo cha mafuta cha Oilcom.
Ndiyo. Amina.
Ndipo tunapopatikana siku ya Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 10 ya jioni, lakini siku ya Jumapili kuanzia saa 1 asubuhi.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Simu yangu ipo wazi na unaweza ukapiga simu yako ukatuma ujumbe, ujumbe utajibiwa baada ya mimi kutoka studio, lakini simu itapokelewa hapa hapa na utaweza kusikilizwa na Yesu akusaidie.
Amina. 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 Amina.
Na wakati huu nitapokea simu ya mpendwa msikilizaji aweze kusema nami. Karibu. Nitapokea simu ya mpendwa wangu mwingine. Karibu.
Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Ndugu Rashidi kutoka Ilala.
Karibu sana Abdul, na kusikiliza na Yesu akusaidie.
Tatizo langu ni kwamba najiona kama vile nyota yangu sina nyota, kwa sababu chochote ninachofanya kinakufa.
Ndio.
Shika chochote kinakufa. Sasa kama nikifanya kazi kwa mtu kunilipa inakuwa ngumu.
Amina.
Kwa hiyo ndio hivyo, nafikiri nitizamie kama nyota yangu ipo au iliibiwa.
Bwana Rashidi, pindi unapoona unafanya mambo yako na hayafanikiwi, elewa kwamba adui ameshakuibia hatima yako, kwa sababu Mungu hajamuumba mtu ili asifanikiwe.
Ndio, sawa.
Hapana, kila mmoja ana haki ya kufanikiwa mbele za Bwana. Kwa hivyo tutasaidiana na wewe kwa njia za maombezi, na Yesu atakusaidia na utafanya kazi, utaona mambo yako yakienda baada ya kupokea maombezi.
Ndio.
Nikuombe ukae pembeni ya redio yako, utakata simu tusikilize wengine. Usiondoke pembeni ya redio kwa ajili ya kuombea tena baadaye.
Amina.
Na baada ya pale tutakuelekeza namna ya kukutana na sisi.
Sawa sawa.
Amina. Kata simu tupokee mwingine Rashid. Mpendwa msikilizaji, napokea simu ya mtu mwingine. Karibu. Karibu.
Mtumishi.
Ndiyo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Christina, napiga simu kutoka Boko.
Ndiyo. Karibu sana Christina, Bwana Yesu anakusikiliza na aweze kukusaidia.
Asante sana.
Ndiyo.
Mimi Mimi shida yangu, jambo la kwanza, mimi macho hayaoni.
Ndio.
Macho hayaoni, halafu sehemu hii ya kiuno kwenda mgongoni huku mpaka miguuni ninakuwa mzito kabisa.
Ndio. Christina, nataka nikusaidie jambo moja. Pamoja na kwamba utakapokata simu yako utaendelea kubaki pembeni ya redio yako kwa ajili ya maombi na maombezi. Christina, naomba kesho majira ya saa 7 mchana nionane na wewe pale Boko Magengeni, nyuma ya Shell pale, tuweze kwanza kuzungumza na wewe kabla ya ibada, alafu tutashiriki na wewe moja kwa moja kwenye maombi na maombezi.
Ndio.
Halo.
Halo mtumishi.
Ndio, karibu.
Yesu asifiwe.
Naomba amina. Kabla hujaendelea usikate simu. Kuna mpendwa alikuwa anazungumza naye, mawasiliano yamekatika, utaendelea kuitafuta laini. Mama nakusikiliza, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth, napiga simu kutoka Keko.
Karibu sana Elizabeth, tunakusikiliza. Bwana Yesu akusaidie.
Nina changamoto kubwa ya kiuchumi, biashara zangu zinadidimia sana, pia sipati kazi na nina roho ya madeni pia.
Ndiyo mama.
Kuna maeneo nilichukua madeni, lakini kwenye kuyalipa inakuwa ni shida kweli.
Kuna sehemu ulikopa lakini kurejesha inakuwa ni taabu.
Inakuwa ninakosa amani, sina raha.
Elizabeth, nilichokuwa nakifundisha hapa kwamba kitanda ni madhabahu, nadhani hata wewe mwenyewe unashuhudia kwenye ndoto zako hiki ambacho unakisema. Kwenye ndoto umekuwa ni shahidi wa kuona unakwama kwenye maeneo mengi.
Ndio. Ndio.
Lakini nataka nikuhakikishie kwamba tutaomba na wewe na Mungu ataenda kukufungulia milango ya baraka zako.
Amina.
Nikuombe usitoke nje ya redio, utakata simu tupokee wengine na tutaendelea kuwasiliana na wewe kwa ajili ya msaada zaidi. Tutahakikisha umetoka kwenye roho za madeni na umefanya kazi, umefanikiwa.
Amina. Asante mtumishi.
Amina. Amina. Eliza, usiogope, utanitafuta, tutakusaidia.
Amina, amina.
Amina. Amina mama. Kata tupokee wengine. Mpendwa, namba zetu za simu ni 0715
0715 82 77 82.
82 77 82. Karibu mpendwa msikilizaji na kusikiliza, na Bwana Yesu akusaidie. Naomba uongeze sauti yako. Amina, karibu. Sikusikii vizuri, ngoja tuone namna ya kuweza kukusaidia usikike vizuri. Ndio.
Sasa hivi
Halo?
sasa hivi
Salama, karibu, karibu. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
napiga simu kutoka mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Ongeza sauti.
Ongeza sauti yako, usikae mbali sana na simu, ongeza sauti.
Naitwa Dr. L Joseph, napiga simu kutoka mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio, karibu. Doto.
Shida yangu mimi ni moja,
Ndio.
yaani kusema kweli mwinjilisti, yaani kuna matatizo sana na mzee wangu ana miaka 20 anaumwa, amepooza,
Ndio.
amepooza, anaumwa, amepooza na amepooza.
Mzee yuko wapi? Ongeza tu sauti, usiogope mama. Hapa tuko kwa ajili ya kusaidiana na wewe.
Ninaye.
Wewe uko Dar es Salaam sehemu gani?
Mimi Tegeta.
Tegeta. Sawa, nataka tuweze kusaidiana, pamoja na kwamba nitakuombea hapa, lakini jitahidi sana kesho tuweze kuonana pale Boko Magengeni.
Kusema ukweli mwinjilisti, yani kuna yani hali yetu ni ngumu sana, tuna hali ngumu sana yani.
Embu utanitafuta baada ya kutoka hapa kwa message, tuone namna ya kusaidia mama na tuweze kumsaidia pia mzee. Usiondoke nje ya redio, kata simu tupokee wengine kwa ajili ya maombi baadaye, lakini utanitafuta tuone namna ya kukusaidia ili muweze kufika pale kanisani.
Haya, inshallah.
Amina, amina. Doto, usiogope, mzee atapona na wewe matatizo yako yataisha.
Haya, sawa.
Napokea simu ya mtu mwingine. Karibu, karibu,
Hello. Mchungaji.
karibu. Naomba uongeze sauti ya redio yako.
Sauti.
Nimeongeza sauti ya redio.
No, sauti yako, ongeza sauti.
Niko Dar es Salaam hapa.
Ndiyo, karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Mama Sita.
Joseph? Josefa.
Joseph Mama Sita.
Joseph. Ndiyo, karibu Joseph.
Nimesikia wakati naombea watu, nikasema ngoja na mimi nikupigia, maana alikuwa ametangaza namba yako kwenye redio.
Ndiyo.
Na nikasikia nikasema ngoja nimpigie hapo aniombee kidogo.
Ni sawa kabisa, nitakuombelea Josefu, lakini tutaomba kwa pamoja ile shida yako. Wakati tunaruhusu maombi, Bwana Yesu atakusaidia na kila kitu kitakaa sawa.
Amina.
Unatamani sana ufanikiwe kwenye mambo yako fulani, tutaomba na utafanikiwa.
Ndio.
Amina. Bwana Yesu, wewe uliye Alfa na Omega, wewe uliye Mungu wa kweli, wewe uliye jemedari mkuu wa vita, wewe unayepambana na kila madhabahu, wewe unayepambana na kila nguvu za kipepo, wewe unayepambana na kila nguvu za kiganga, wewe unayepambana na kila nguvu za uchawi, Bwana wa mabwana, Mungu unayetenda kila kitanda, e Bwana, kilichogeuzwa madhabahu ya Ibilisi, kilichogeuzwa madhabahu ya shetani, yeyote yule aliyeiba hatima ya msikilizaji huyu, aliyeiba hatima ya Rashid, aliyeiba hatima ya Christina, aliyeiba hatima ya Esther, aliyeiba hatima ya Elizabeth, aliyeiba hatima ya Doto na mzazi wake, aliyeiba hatima ya Joseph, aliyeiba hatima ya Neema, aliyeiba hatima ya Aika, aliyeiba hatima ya Daria.
Amina. Ndiyo. Amina. Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, usiku wa leo, kitanda chochote hicho kitanda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kitanda cha ada, hicho kitanda alicholalia, kitanda chochote, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu
Yesu unayetenda makuu, Yesu unayetenda maajabu, kuanzia sasa hivi, kuanzia wakati huu, ninavunja kila madhabahu, ninavunja kila roho, ninaharibu kila mamlaka iliyoharibu maisha yao, iliyoharibu hatima zao, iliyoharibu neema zao, iliyoharibu maisha yao.
Bwana Mungu wa Israeli, Yesu tembea Bwana, kwa jina la Yesu tunavunja, kwa jina la Yesu tunavunja usiku wa leo ndoto mbaya kwenye vitanda usiku wa leo, ewe Ibilisi, ewe Ibilisi, achia sasa maisha ya dada yule, achia sasa mambo yake uliyoharibu kwa jina la Yesu, achia sasa roho za umaskini, roho za ufukara kwenye biashara usiku wa leo, siku ya leo, sasa hivi.
Bwana wa mabwana, walioibiwa ndoto, walioibiwa hatima, walioibiwa nyota, walioibiwa kazi, walioibiwa baraka, ninaamuru, ninaamuru kila roho iachie sasa, iachie sasa. Bwana wa mabwana, natuma malaika, malaika wa maangamizi, angamize wale maadui, angamize wale watesi, angamize wale wabaya, angamize kila jeshi.
Yesu tembelea Bwana, safiri Bwana kupitia sauti usiku wa leo kwa jina la Yesu.
Bwana wa mabwana, yeyote yule aliyepiga simu, anayesikiliza redio hii, Bwana, naomba ukaguse sauti hii, ikaponye sauti hii, ikamtetee sauti hii, ikampiganie.
Yesu uwatendee Yesu Bwana Yesu, gusa Bwana, gusa Bwana, tenda Bwana, nyosha mkono, uweza wako, nguvu zako zikatende sawa sawa na haja zao, sawa sawa na nia zao.
Na watoa wote kwenye mashine, na watoa wote kwenye taa, hata watumishi tapika maisha ya maisha yao, tapika baraka ya maisha yao, tapika hati ya maisha yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, watapikwe sasa kama Yona alivyotapikwa na yule samaki. Yesu, tunaamuru ewe Ibilisi uliyemeza biashara ya dada yule, uliyemeza huduma ya mtumishi yule, mwinjilisti yule, mchungaji yule, tapika sasa huduma zao, achilia karama zao kwa jina la Yesu.
Watumishi wengine wanaotamani inuka usiku, lakini wanamezwa na nguvu za giza, lakini wanamezwa na nguvu za mauti, lakini wanamezwa na roho chafu. Ee Bwana, ee Bwana, nyosha mkono wako, tenda Bwana, tenda Bwana, mahali popote mawimbi haya yanapotimia, mawimbi haya yanapoingia, mawimbi haya yanapokanyaga, ee Bwana, ee Bwana, tembea kwenye vitanda vyao, tembea kwenye vyumba vyao, tembea kwenye njia zao, tembea kwenye mbavu zao, mimina damu na moto, mimina damu na moto.
Tenda Bwana, uweza wako ni mkuu, nguvu yako ni ya pekee. Tunaachilia nguvu yako, tunaachilia uweza wako, tunaachilia mamlaka ya rohoni usiku wa leo, uwatembelee, uachilie roho ya maombi, achilia nguvu ya maombi usiku wa leo. Yesu, wote wenye nia ya kuamka, wenye nia Ya kuomba.
Bwana, tangaza Juu ya watu natangaza juu ya maisha yao, natangaza juu ya maisha yao, natangaza ukombozi juu ya kazi zao ambao Bwana wanakaa kuanzia sasa, ninafungua kuanzia sasa, fungua kifungo kilichofunga maisha yao, kilichofunga baraka zao, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Achilia roho ya maombi izaliwe, nguvu ya maombi izaliwe. Nyakati za usiku tunaashiria roho ya maombi, tunaashiria, tunafungua, tunafungua, tunafungua roho ya maombi sasa hivi vinafunguka, vinafunguka vifungo vya uovu, vifungo vya usingizi.
Bwana wa mabwana, usinyamaze usiku wa leo, usinyamaze nyakati hizi, usinyamaze majira haya, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Hiyo roho ya usingizi inaashiria kila pepo la usingizi, jina la Yesu.
Mpendwa msikilizaji, napenda nikukumbushe kwamba huduma yetu inapatikana pale Boko Magengeni.
Amina.
Ninatambua ya kwamba utasikia sauti hii na utachukua hatua ya moja kwa moja kuweza kukanyaga katika ardhi ile ya maombi na maombezi, na Bwana Yesu akapate kwenda kukutetea na kukusaidia.
Ndio. Amen. Amina. Amina. Amina.
Kuonana na mtumishi ni bure kabisa, hakuna gharama yoyote, na tunashikamana na wewe mpaka utakapopata hatima ya maombi yako.
Amina. Ndio. Amina. Amen.
Haleluya! Bwana Yesu akubariki na aendelee kukutetea.
Amina. Amina. Amen.
Amen.
Asante.